In 2025, Kenya mourned several high-profile figures from the worlds of politics, entertainment, media, and academic sector.
Kwa heri, lakini kama mimi naenda, salimu watu wangu, salimu Wakenya. Mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya.
Tendawili.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Hata mi siku ile nitapumzika. Naomba watu ya ODM, nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo.
Hamjambo watazamaji, bila shaka mshaitambua hii sauti. Mimi ni Leonard Mambo Mbotela. Huu ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi ambao mna tabia kama hizo za kutokuwa na nidhamu, ni ungwana? Nashindwa na mali sina dada we, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika.
Na uongee haraka, niko na hasira.
Sasa wewe rais, umesema uko na roho ngumu kuliko hata Firauni, uweze kusamehea deputy yako.
Wow, so guys, as I had promised that if Chelsea beats Manchester United, I am going to take a 1 kg of chili.
KK, una feel aje sasa?
Uko sawa.
Uko sawa?
Some breaking news for you here, and Professor Ngugi wa Thiong'o has passed on. He was 87.
If you know all the languages of the world and you don't know your mother tongue or the language of your culture, that is enslavement.
Time mi pia nilikaa chini, nitakwambia, I ask myself, nikikufa ni nini kubwa inaweza happen? That was
Nimeangukia. Umeangukia? Eh. Kwani umepata Maria yogurt iko ama? Yogurt gani? Yogurt ango. Nimeangukia demu wa Kihindi. What? We, mimi nakwambia huyu mwanamke ana kifani. Huyu mwanamke ni mrembo. Hey, macho yake yanameta. Hey, inakuchanganyisha. Nakwambia umbo lake linanifanya ninaparakasha. We, alafu nywele yake imenyooka mpaka chini. Urembo wake hata Stella hawezi fikia. Furahisha. Wao ndo wanalipa mahari.
Raila Odinga.
On Wednesday, the 15th of October 2025, Kenya was thrown into a dark period of mourning by the sudden passing away of Kenya's most consequential politician, Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga, Kenya's former prime minister and veteran opposition leader, died in October 15, 2025, at the age of 80. Passed away in Kochi, India, after suffering a cardiac arrest while undergoing medical treatment. His remains was repatriated to Kenya and he was buried on October 19, 2025, at his ancestral home in Bondo, Siaya County.
But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Bondo town.
The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Joey!
Agwambo, Tinga, Jakom, Enigma, Wuod Piny, Baba, the man in whose honor we gather here today belongs to that rare, irreplaceable breed of human beings.
Charles Ong'ondo Were. Charles Ong'ondo Were, the Member of Parliament for Kasipul constituency, died on the evening of April 30th, 2025, at the age of 51. Ong'ondo Were was assassinated. He was fatally shot at close range by two gunmen on a motorcycle while his vehicle was stopped at a traffic light near the city mortuary roundabout on Ngong Road, Nairobi. 2 months before the attack, Were had publicly stated that his life was in danger and that he was being trailed by hired goons.
Attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godnyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there, before even praying, one of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Leonard Mambo Mbotela. Leonard Mambo Mbotela, the legendary Kenyan broadcaster, died on February 7, 2025, after short illness at Nairobi Hospital. Mbotela's career spanned nearly 60 years, making him Kenya's longest-serving broadcaster. He created the iconic program, Je, Huu ni Ungwana?
Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo, mahali ambapo pana foleni ya watu kuruka, wengine kutaka kwenda mbele mbele, na unaona kila mmoja amepanga foleni, ni ungwana?
It became the longest running show in Kenyan history, focusing on social etiquette, morality, and civic behavior. 1982 coup attempt. He played a very pivotal role during the attempted coup on August 1st, 1982, when he was forced at gunpoint to announce that the government had been overthrown and later announced the coup had failed.
Kufika kama saa 11 kasorobo, nikasikia dirisha langu la kulala linagongwa, ku, ku, ku. Sasa mimi nikafikiri hakuna mtangazaji wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, ndio nimekuja kuchukuliwa mimi. Nikafungua dirisha kidogo hivi, nikamwona dereva wetu, dereva alikuwa anaitwa Wainaina. Nikamwambia, "Wainaina, ni nini?" Akaniambia, hata hakuweza kuongea, nilifanya hivi, tukichungulia hivi, ai, nakuta kuna Land Rover imejaa askari wa jeshi. Huyo mmoja ambaye nasikia ndiye alikuwa kiongozi wao, alikuwa akiitwa Ochuka, akaniita kwa jina, "Mbotela, Mbotela." Nikamwambia, "Yes sir." "Toka nje haraka." Na nilikuwa nimevaa nguo za kulalia.
Zakaria Kariuki, popularly known as KK Mwenyewe, was a viral Kenyan comedian and TikTok star who died on the night of Monday, July 14th, 2025, at the age of 23. He died at Kiambu Level 5 Hospital after a brief illness. His family later clarified that his death was related to a long-standing stomach acidity problems that began in the year 2020. He rose to national fame in 2022 for his spot-on impersonations of former Deputy President Rigathi Gachagua, mimicking his unique speaking style, gestures, and version.
Nini wewe, kitu ambayo huwezi kusamehea? Kusema tu hapana guza mlima, hiyo ndio kitu inafanya mpaka unasikia uchungu, mpaka una
We uko na maneno ingine ile ulifanya. Si wewe ulikuja pale ati unaitisha mimi billions, billions, nakutolea wapi, my friend, na hii economy?
Mimi nikakuitisha billions
wapi? Wewe unajua hii economy vile ni mbaya.
Sasa hii ni mambo gani
unaniletea? Sasa unakuja unaanza kuniitisha billions, mimi nakutolea wapi?
Mimi nisamehee, turudi kazi.
Uko na mchezo, my friend. Uko na mchezo.
Tulitafuta hii kura na wewe. Sijui ni mambo gani unataka kuleta.
Mlitafuta na nani?
Tulitafuta na wewe, mimi ndio.
Wapi?
Huko mlima mimi ndio.
Wewe wacha maneno yako. Mimi tulitafuta na wewe kitu?
Lakini hata kama ni hivyo, mbona
Mimi si wewe ndio mimi nilikuja nikasema wewe uko sawa?
Na kama sio mimi, hiyo watu ya mlima ingechagua wewe.
When did you join our army? So wewe ulikuja baadaye kule mimi nikitafuta wewe kama deputy.
Wewe wacha hiyo maneno.
Wacha maneno mingi. Hiyo tutaongea, wewe jua kwanza vile utatoka kwa koti. Jua kwanza vile utatoka kwa koti, tuongee, tujue maneno namna gani, ukuje tukae chini, tukunywe chai, tujue maneno namna gani.
Kwa hivyo hata huna mpango ya kusamehe mimi?
We sasa kwanza malizana kule. Mimi wewe hata sina maneno.
Beatrice Wairimu Mbugua, popularly known as Betty Bayo, was a celebrated Kenyan gospel singer who died on November 10th, 2025, at the age of 43. She passed away at Kenyatta National Hospital in Nairobi due to complications from acute myeloid leukemia, or rather blood cancer. Betty Bayo was a pillar of the Kikuyu gospel music scene, recognized for her resilience and powerful ministry. She rose to fame in the early 2010s with her hit song, The 11th Hour, which became a timeless anthem of hope and faith. Ngugi wa Thiong'o, the world-renowned Kenyan author, academic and activist, died on May 28th, 2025, at the age of 87. He passed away peacefully in the United States.
Ngugi wa Thiong'o, Kenya's most iconic writer, passed away this week in Georgia, USA. Far from the place of his birth, far from the language of his childhood. That hurts because his life was spent fighting the very systems that force so many of us, even today, to build our lives far away from home. Why wasn't he in Kenya? Because he was exiled. Not by colonial powers, but by the post-independence Kenyan government. Why? Because he dared to write a play in Kikuyu about corruption, about inequality, about injustice. That play got him arrested, so he left Kenya and he never truly returned. But he never stopped writing about us, for us. His most important work, Decolonizing the Mind, isn't just about language, it's about identity. It's about how colonialism taught us to mistrust ourselves, to abandon our own languages, and to believe that anything Western was better. He said, "The bullet was the means of the physical subjugation. Language was the means of the spiritual subjugation." So he stopped writing in English and he chose to write in Gikuyu as an act of love, resistance, and return. His death in the diaspora is a reminder so many of us live with the ache of distance, home from heritage, the language we dream in. But he gave us a gift, path back to ourselves through story, truth through language. So tell me, where do you call home and what language lives in your heart? Remember Ngugi and everything he stood for.
Ngugi is celebrated as a titan of modern African literature, whose career spanned six decades. Ngugi will be remembered as pioneer of African literature, linguistic revolutionary, championed decolonizing the mind, political activism, and academic leadership. Bilal Wanjau Ibrahim, a versatile Kenyan actor and director, died on December 4th, 2025. He succumbed to complications from type 2 diabetes, pneumonia, and a persistent leg wound.